Karibuni UK Swahili. Hapa leo tuna nafasi ya kusikiza kitabu ama kusoma kitabu Hadithi Fupi. Kitabu chenyewe nimekuwa nikitafuta kwa muda mrefu hapa Nairobi, lakini leo nimebahatika. Ni kitabu kimetumiwa na walimu sana kwa shule zetu za sekondari, shule ya msingi na hata chuo kikuu. Kitabu chenyewe mada yake ni Hekaya za Abunuwasi na hadithi zingine. Kuna visa vingi tu, nitajaribu kuzinakili hizi visa alafu niwe nazipeperusha hewani kila Ijumaa saa 5 masaa za Afrika ya Mashariki, yani East African Time, saa 5 asubuhi. Kwa wale wenzetu wako ughaibuni, labda Uingereza, labda itakuwa saa 2 asubuhi. Kila Ijumaa tajaribu saa 2 asubuhi masaa za Uingereza, alafu saa 5 asubuhi masaa za Afrika Mashariki. Tajaribu kila Ijumaa tunasikiza ama tunasoma Hekaya za Abunuwasi na hadithi zingine. Basi bila kupoteza wakati, hekaya ya kwanza, kisa cha kwanza. Abunuwasi alikuwa anapendwa sana na Harun Rashid. Hata ikawa Harun Rashid hawezi kushinda siku moja asimuone Abunuwasi. Siku moja Abunuwasi akawa anataka kununua punda na fedha hana. Akatoka akaenda nyumbani kwa Harun Rashid, na wakati si muda wa watu kwenda kwa Harun Rashid. Akafika mlangoni na kuwakuta mabawabu, akataka idhini ya kupanda juu. Mabawabu wakamwambia watu hawana ruhusa ya kwenda juu kwa muda huo. Akatokea bawabu mkubwa na kusema, nitakupa ruhusa upande, lakini utakachopata tugawane sawasawa. Abunuwasi akakubali na kusema, vema, nimekubali. Wakaandikiana shahada kwamba atakachopata wagawane sawasawa. Hati ya bawabu akachukua Abunuwasi na hati ya Abunuwasi akachukua bawabu. Abunuwasi akapanda hata kwa Harun Rashid. Alipofika mbele ta Harun Rashid hakuamkia, akakaa kitako kimya. Harun Rashid alipendekezwa na habari ile ya kunyamaza Abunuwasi na kukaa bila kuamkia. Akamuuliza, ya Abunuwasi, una nini leo? Abunuwasi akasema, nataka unipige viboko 100. Basi Harun Rashid alimpenda Abunuwasi asiweze kumpiga. Akamwambia, huachi maneno haya Abunuwasi? Abunuwasi akajibu, la, lazima utanipiga. Harun Rashid akatoa fimbo na kumpiga, lakini kidogo kidogo akampiga hata zikatimia 50. Hapo Abunuwasi akatoa hati ya bawabu ule na kumwonyesha Harun Rashid na kumwambia, yuko mwenzangu, tumepatana kadiri nitakachopata kwako tugawane nusu kwa nusu. Na sasa mimi nimepata fimbo 50 na yeye basi lazima apate 50. Abunuwasi akajibu la. Harun Rashid akaamrisha aende akaletwe mkubwa wa mabawabu. Akaletwa, kaamrishwa achapwe fimbo 50 pia. Akaambiwa, hii ndiyo adhabu yako, usirudie tena siku nyingine. Bawabu akajuta kufanya makubaliano na Abunuwasi. Mwisho wa kisa hiki cha kwanza. Mi naona hiki kinawafaa sana haswa maafisa ambao wanapenda kuchukua hongo, iwe barabarani, iwe nyumbani, maafisa wa serikali. Iwe funzo basi, mambo ya kuchukua chukua hongo hairuhusiwi. Hadi wakati mwingine.
Tapatana kwa kisa cha pili. Kwa heri.